Tumie salamu za dini. Assalamu alaikum. Bwana asifiwe. Sasa hivi kuna mzigo wa waheshimiwa hapa, ili kufuatana na muda wetu tulionao, basi nikisha toa vichwa vya habari nitawakabidhi. Ni vizuri tu mfahamu huyo mtu tunayeongea naye. Kiukweli yuko baba mmoja pale anaitwa Askofu Mkuu Dr. Lucian Masele, ndiye Mungu ambariki sana katika huduma zangu za kuwa askofu. Nadhani yuko nje, lakini ndiye askofu mkuu wa Harvest Planting Church. Kwa hiyo ndio walionifanikisha kupata kuwa askofu mwaka 2021 kupitia kanisa kuu la Johannesburg, Afrika Kusini. Ibada tulifanya Jetu Rumo nikiwa kama mchungaji mstaafu wa Anglikana, sijahama dhehebu kabisa. Bwana asifiwe sana. Lakini mwaka 93 94 ndio naelekea sasa kwenye dakika zangu tatu hivi tatu tano mzee. Asante tano. Mwaka 93 94 nilikuwa nasoma Uingereza pale London na the Queen's University of Belfast. Ni kama nilikuwa Mwafrika peke yangu kwenye darasa, kwa hiyo huwezi kuongea Kiswahili. Lakini nikiwa London narudi Tanzania, tulipanda ndege za Uarabuni, zile ndege zinaitwa Gulf Airways. Na tulipofika, mheshimiwa mgeni rasmi na mgeni maalum Shehe Dr. Alhad Musa Salum, umenifanya nikushukuru mbele ya watu hawa mara kesho tukionana karibu tena, ukiwa unatuongoza vizuri, ukiwa Mtanzania usiyekuwa juisi iliyochanganywa na maji. Mpeni makofi mzee jamani. Kwa maana kwamba ndiye peke yake, of course na wale mababa maaskofu waliokuwepo pale walithubutu kufuata kielelezo chako, ulinifanya nipende JMAT zaidi. Kwa hiyo wewe binafsi na meza kuu pamoja na wajumbe wenzangu na viongozi wenzangu wa Temeke, naomba sana muungane na mimi kwenye hiki nilichokiona nikiwa nimefika Doha, Qatar. Kuna Doha, kuna Abu Dhabi, kuna hiyo Qatar mzee, nafikiri ndio nchi yenyewe. Sasa kwenye nchi ile, mama, naomba usimame kidogo. Samahani shehe mkuu wangu wa taifa, huyo binti mimi na wasichana wanalingana na huyu, na mwita binti anaweza kawa ni mke wa mtu, nisamehe mama yangu. Wale wasichana wa kwenye ndege tulipofika, tumetoka London, hawakufunika kichwa. Tumefika zile anga za Uarabuni. Sasa sisi tuliingia Doha, sijui ndio tukaja Abu Dhabi, sijui ndio tukaja Qatar, ndio tuliomalizia. Nchi zote hizo tatu walifunika kichwa wote wale wasichana wa kwenye ndege na wakavaa baibui. Hizo ni nchi za Mungu, nchi za kimungu. Jamani, jipe makofi ndugu zangu. Kwa sababu tulipofika Zanzibar, wakaingia vyumbani wakavua mavazi yale ya Kiislamu, na yale mavazi ya Kiislamu ndio yale ya Kiyahudi. Nadhani mzee nikisema Kiyahudi unanielewa mzee Alhadi. Sasa samahani ukae mama yangu. Walipofika Zanzibar wakavua, wakavaa visketi vile mini sketi, visketi ambavyo hata koti langu mimi ni refu kuliko vile visketi. Ndio tukaja tukatua nao Dar es Salaam. Mimi nilikuwa na mwaka siko Tanzania, nikaigusa nchi yetu tena. Kwa kweli nilienda kula kwa mama ntilie ili nisikie moyo wangu umerudi Tanzania. Naomba shehe wangu mkuu wa taifa, katika Islamu safi anatangulia kusali.
Bismillah. Hiyo ndio iliyoko katika Biblia, kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Hatuwezi tukaendekeza mila potofu kwa kuwalea wageni wanaotupotosha. Hilo naomba tusaidiane na mkuu wangu wa taifa na kuamini haturudi nyuma, na rais wetu Samia Suluhu Hassan hawezi kurudi nyuma kwa hilo. Lakini kwa nini nimetamka hivyo kwa kuanzia Uarabuni? Ni kwa sababu katika Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 anasema hivi: mfuateni Mungu, mpingeni shetani mlaaniwa. Wale mpingeni shetani naye atawakimbia. Nikiwa Doha Qatar nasubiri kupanda ndege ya kuja Dar es Salaam, ndipo nikamsikia Islamu safi mwingine anaifafanua vizuri zaidi. Na hii naomba Wakristo wenzangu muielewe, usipojua dini ya mwenzako usimbishie, anachokijua ni bora kuliko chako. Kwa hiyo akasema, samahani pia mnifahamu vizuri, natokana na shangazi mke wa Saidi Hamasi pale Igurubi Tabora, wote wamefariki, shangazi na Mwarabu, Mwarabu akiitwa Hamasi. Hata Hamasi mnaowasikia Uarabuni wanapigana ni jina la mtu pia, au mtoto huyo mwita jina apate kukua. Lakini tupendane. Kwa ile Yakobo sura 4 mstari wa 7 anasema mfuateni kwa Kiarabu sasa, au billahi mina shaitani rajim, maana yake mfuateni Mungu, mpingeni shetani mlaaniwa. Waarabu wanamlaani shetani, sisi tunasema atatukimbia. Lakini nataka nikwambie Mheshimiwa Waziri Mkuu, na kukumbuka zamani kwa mkuu wa mkoa pia, na kuomba sana ieleweke, hata mke wako, mke mtu ukizoea kumtandika makofi, baada ya muda anageuka na yeye anakutemea hata mate usoni, anakutemea mate usoni. Sasa tuhakikishe kwamba tunapendana, shetani tumkimbie kwa kila namna. Sasa kifuatacho ambacho ni muhimu pia mkijue, mimi ni mchambuzi wa habari za siasa za Tanzania na dunia nzima. Naitwa Dr. Isaya Joseph Mugaragu, Bishop wa Harvest Planting Church. Lakini hata alipokuja makamu wa rais Kamala Harris, nimepigiwa simu na watu wa Daily News kwamba tueleze anakuja kufanya nini Tanzania. Kwa hiyo nikawaeleza mambo kama matatu makubwa. Wanakuja kujifunza amani ya Watanzania, wanakuja kuona mwanamke tishio la wanawake viongozi duniani, Samia Suluhu Hassan anafanya nini. Na la tatu nililosema, wanakuja kuwekeza, kutafuta jinsi ya kuwekeza, na yote yale yalitokea na mmejionea. Musa Sangu na mkuu wa wilaya ambaye kwa vyovyote anatusikia pale alipo, nimtumie salamu Dr. Mheshimiwa Dr. Chief mkuu wa machifu Tanzania Samia Suluhu Hassan, Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wasaidizi wake. Tunamwombea asimame imara, akiwa na imani kubwa ya kuendelea kutuongoza vema Tanzania. Wasaidizi wote wafuate nyayo za rais wetu, waepuke mambo yafuatayo. Wale wasaidizi wake waepuke yafuatayo. Kuna kitu miradi wasifanye. Kwanza, waepuke lugha chafu. Sisi tunaohudumia maofisini tumeanza kuchoka kwenda maofisini. Waepuke lugha chafu, waepuke ubaguzi, waepuke unyanyapaa ambao tunaita discrimination, waepuke upendeleo ambao ndio tunaita favoritism. Mtu unakosa nafasi kwa sababu wewe sio mtoto wa mjomba wake, wewe sio ndugu wa jamaa lake, kwa kuwa yeye yuko kwenye kazi anatutesa. Mungu asamehe wale watu, lakini wasimwangushe Dr. Samia Suluhu Hassan. Watu hawa waepuke rushwa, waepuke rushwa, tena rushwa ya fedha, Halafu rushwa nyingine ya ngono, na hii ni mbaya sana, iko mpaka kwenye masekondari na vyuo. Vyuo na mimi nilikuwa nasoma chuo cha diplomasia sijakimaliza, pamoja na kupewa degree ya PhD. Mimi nilikuwa mwezi wa 9, Mama Samia Suluhu Hassan akapewa mwezi wa 12 pale Mlimani. Chuo kilichonipa ni kile cha Reed Impact University cha Marekani kuhusu masuala ya kiutu. Kwa hiyo mnazungumza na mtu mwenye huruma na watu, mwenye uchungu na nyinyi mlioko hapo, mwenye uchungu na viongozi wangu mlioko hapo. Lakini dharau iwe ni marufuku, chuki binafsi. Yaani mtu anakuchukia kwa sababu wewe ni mnene, wewe ni mnene. Mtu anakuchukia kwa kuwa wewe ni mweusi, wewe ni mwembamba. Acheni hayo. Lakini waepuke wizi wa waziwazi na wizi wa kuaminika. Kuna mtu anakula fedha za serikali anasema nilikuwa najiazima tu nitarudisha. Huo ni wizi wa kuaminika. Waepuke kesi za kubambikizwa, kesi za kubambikizwa. Waepuke kuleta aibu kwa taifa. Mtu anateuliwa ni balozi, anakwenda nchi za nje, anafanya mambo ya ovyo, muda haujatosha kukaa kule, anarudi Tanzania. Eti tusijitenge na Mungu, yaani Mungu tumpe kipaumbele. Wananchi, hii ni namba mbili muhimu sana. Wananchi wote tujiepushe yafuatayo, na sisi yanatuhusu. Tuepuke kujichukulia hatua mkononi. Wako watu wanawaua wenzao, we kama hujaua wenzako walishaua kule kijijini kwenye mifugo na kilimo. Tusidharau uongozi uliopo madarakani. Hata Biblia inasema tiini kila kiamriwacho, maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Lakini tuepuke lugha zenye ukakasi katika dini na siasa, katika hotuba za kijamii na jumbe zote. Na jumbe zote ziletwe kwa ustaarabu. Ndugu zangu, naomba nimalizie na hii namba 3 ambayo viko vitu huko watasoma waheshimiwa. Kwa hiyo sisi JMAT tujitahidi kufanya mazuri yafuatayo: kumuunga mkono kwa hali na mali aendelee kutuongoza Rais wetu Samia. Tena tumeshuhudia marais watano wa jinsia ya kiume wametuongoza vizuri sana. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mungu katupatia rais jinsia ya kike, hajawahi kutetereka, anamaliza miradi ya kimkakati ambayo aliikuta. Kwa hiyo tujitahidi sana, watu wa TEHAMA, tuhakikishe kwamba vijana hawaishii kubeti. Masaa yale ya asubuhi wasiende kubeti kabisa, ili wapate kujifunza mengine na wafanye kazi za kuweza kuwawezesha kuishi. Mungu awabariki sana, na mimi nawatakia siku njema na mkutano kongamano jema. Asanteni sana.